Shall we bring the man?
Tazama, tutakapo ni nini tutaletea mtu wa Mungu?
For the bread is spent in our vessels, and there is not a present to bring to the man of God.
Sio zawadi kumletea mtu wa Mungu.
What have we? In other words, every time a man of God was consulted, there was a gift brought.
Ni nini tumefanya?
Why? A man of God is a priest on the altar, and you don't consult an altar without a gift.
Mtu wa Mungu nyakati hizo alipoenda.
Hata nyakati hizi mtumishi wa Mungu ni mhuduma wa madhabahu, na mtu haendi kutafuta jinsi ya kuenenda maishani isipokuwa anakuja na zawadi au na matoleo au na sadaka. Tunaelewana? Mtumishi wa Mungu ni kuhani wa madhabahu, na kila anapotafutwa ili apeane mwelekeo, maana mwelekeo atakaotoa ni mwelekeo wa Mungu. Anapozungumza kutoa mwelekeo, huyo mtumishi wa Mungu, haya madhabahu anayoyatumikia uhitaji nini? Sadaka. Are we together?
Je, tuko pamoja?
Kwa hivyo huyu mtumishi amesumbuka. Sauli amesumbuliwa na punda wa baba yake ambao wamepotea, na amewatafuta hadi anashindwa aende wapi, aelekee Nyanchwa, aelekee wapi Mosocho, aelekee Nyamataro, ama punda wameenda Suneka, ama labda walichukua njia kuelekea Kiogoro. Wametafuta, wameshindwa kuona hao punda. Anauliza mtumishi wake, tufanye nini? Tuenende wapi? Mtumishi wa Mungu anamwambia, hapa mjini kuna mtu mashuhuri wa Mungu, tunaweza kumuuliza, maana kila anachosema kinatimia.